Shairi la 10 na la 11 inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Mungu abariki neno lake. Kitu cha pili, alimkatalia Yesu maji. Uchoyo ulikuwa ndani mwake. Ana bakuli la kushotea nani maji? Wanamwomba nipe maji ya kunywa, anasema nitakushotea na nini? Je, umekuja na kopo? Yesu anasema nipe maji ninywe, anamwambia hauna cha kushotea, nitakupa maji na nini? Hakutazama anachokuwa nacho, alitazama Yesu anayemwomba maji ya kunywa. Akasema uko na nini ambacho nitatumia ili nikushotee maji ya kunywa? Maisha ya uchoyo yalimtawala. Uchoyo ni tabia ya kipagani. Uchoyo ni tabia ya wale ambao bado hawajakutana na Yesu. Unapokutana na Yesu, vyote unavyokuwa navyo unamtolea, vyote unavyokuwa navyo unasema vitasaidia watoto wa Yesu. Wachoyo ni wangapi makanisani leo? Makanisa yetu yamejaa, lakini wachoyo ni wangapi? Si ni wengi? Unapomwima yule mliyezaliwa naye, sasa Yesu ambaye haujawahi kumwona utampa? Haujui Yesu ana sura gani, lakini mimi ambaye unanijua haunipe. Haone kwamba kupana kwako ni kwa uongo. Unakuja kila siku unatoa kanisani, kama hausaidii wa nyumbani, hata kama umeleta pesa zako zote kanisani, haujatenda haki yote, unakosea. Uchoyo ukikutawala inaonyesha upagani uko ndani. Huyu mwanamke huyu wanapomwomba maji, ana uwezo wa kushota maji na kumpatia yule anayemwomba, lakini uchoyo ulipokuwa alikataa kumpa maji. Nipe maji ninywe, hauna kopo. Nipe kwa maji ya maharagwe yako, haukukuya na bakuli. Nipe kwa sombe yako, utabeba kikwembe. Nipe kwa chakula chako, ulinipatia chakula wewe. Nipe. Unakuta majibu ambazo tunazitoa mara nyingi, wengi tunaonyesha upagani. Mara ngapi maisha ya uchoyo yanatutawala, ijapokuwa tunajiita Wakristo? Hali ya uchoyo ikionekana ndani mwako, haujamwona nani? Kristo. Tokeni katika mazingira ya uchoyo. Kuna mtu mmoja nikamuuliza, mbona wewe tangu tumekuombea mibaraka hata hakuna siku moja mibaraka yako imeonekana kanisani, imeonekana kwa wenzako? Akasema, Pastor, sisi tulikuwa tunapana siku za zamani, lakini kulitokea tabia ya ulozi. Ulozi umesababisha nisipane, naogopa kupana wasiniite mlozi. Halo, na wewe je, hii ndio sababu lako? Mtu anapokuwa mpagani ana masababu za kipagani. Tuko pamoja? Upagani unapotutawala na masababu yetu yanakuwa ya nini? Ya kipagani. Mwenzako ni mgonjwa, enda kumuona. Nisiende muona, anapofariki wanasema mimi ndio nimemuua. Hey, mpagani huyu. Wakimbizi wako pale na wasaidia, nisiende wasaidia wasiseme nimewaloga. Wewe ni mlozi wa kwanza. Sadaka zitolewe, mie sina sadaka za kutoa.
Lakini unapoenda kumwona unasema yule yuko pale. Toa zaka, hakuna cha kutoa, mimi sina cha kutoa. Lakini waizi wanapofika atakuletea taarifa, pasta, niombee, wameiba kwangu. Halo, anasema sina, anasema sina. Tabia ya wachoyo mara nyingi wanajua kulia na kulalamika, lakini kupana hawajui. Utamjua yule ambaye anakuwa tabia ya kipagani namletea uchoyo wakati ana majaribu, lakini wakati amebarikiwa ananyamaza, ananyamaza. Siku mabaraka itakapokoma, mniombee basi, mniombee basi, mniombee. Mnapomaliza kuomba abarikiwapo kanisani anachelewa kwa sababu ya mibaraka. Siku mibaraka itakoma, atafika hapa kanisani ni wa kwanza kanisani. Naenda kukanisa nipate maombi, mibaraka, nipate mume, nipate mke, nipate watoto. Unapoombewa akibarikiwa, kanakosa kufika kanisani, yanachelewa kanisani. Kwa nini umechelewa? Leo nimebarikiwa na mume. Unakuta mibaraka yako ikikuletea uzembe wa kiroho, wewe ni mchoyo. Uchoyo wa kiroho unatokea mara nyingi, unamkuta mtu muda wote, juma lote anakuwa na muda wa kufanya kazi zake, lakini ukimuuliza saa hii ambayo moja ambayo Mungu amekupa, je, unamtendea kazi? Hakuna. Ikiwa unaweza kumaliza mchana yote, unamaliza juma lote pasipo kuambia mwenzako ambaye hajamjua Yesu habari za Yesu, wewe ni mchoyo. Na wachoyo hawataingia wapi? Mbinguni. Unabarikiwa, unapata saki yote inaisha nyumbani pasipo kugawanya kwa saki yako, uchoyo unaonekana. Yaani unaweza tangaza, unasema nimeshika amri zote 10, lakini uchoyo unapoonekana umeshindwa kwa amri zote. Mara ngapi tunavika, tuna nguo nyumbani wa mama na wa baba, kila siku unanunua nguo, kila mwaka unanunua kikwembe, unaenda kukiweka. Mbona vile ambavyo mmeviweka ni vingi, na watu ambao hawana mavazi wanajaa hapa mtaani, wanajaa hapa mjini. Mara ngapi umeisimama kwako na kumpelekea kikwembe? Hivi ambavyo mnavinunua usiku na mchana vitawapeleka motoni kama mtumie hekima kwa ajili ya kusaidia wanaoteseka. Unanunua kavazi, kingine kamebakia mule, kingine kanabakia, mali mbaya zinabakia pale, vingine vinaongezeka, siuende kuvipana. Tuna watu wako nalala hapa katika mashule hawana mavazi. Kwa nini wamama wapendwa? Malete zako zimejaa nguo, unaivalaka mara moja kwa mwaka, susaidie nayo wanaoteseka. Mazingira ya upagani ni uchoyo, sina cha kupana mimi, na unajaa na vimanguo mule ndani, unadanganya Mungu wewe.